Wataalamu wa kilimo wameonya kuwa huenda wakulima wa mahindi katika kaunti ya Trans Nzoia wakapoteza asilimia 50 ya mazao yao iwapo hawatachukua hatua ya kukabiliana na viwavi jeshi.
Takwimu kutoka Wizara ya Kilimo nchini zaonyesha kuwa kaunti ya Trans Nzoia huzalisha kati ya magunia milioni 5.5 hadi 6 ya mahindi kila mwaka. Lakini mwaka huu wizara hiyo imeonya kuwa huenda magunia hayo yakapungua kwa asilimia 10 mwaka huu. Hii ni kutokana na mabadiliko ya hali ya anga au kuchelewa kwa mvua. Licha ya hayo, mabadiliko ya hali ya anga pia yamesemekana huenda yakachochea ongezeko la viwavi jeshi ambao huzaana na kusambaa zaidi msimu wa joto na mvua kunyesha kidogo.
Mwaka huu tumeshuhudia kwamba huu mdudu mharibifu ambaye alionekana kwa mara ya kwanza mwaka wa 2017 tayari ameanza kushambulia ile mimea ambayo ilikuwa imepandwa hapo awali, na kwa hivyo tunatoa tahadhari kwa wakulima ya kwamba wakae chonjo, kwa sababu hali ya anga vile ilivyo na pia vile mimea ilipandwa kama imechelewa, huyu mdudu ako kwa mchanga anagojea hiyo mahindi itoke ndio aweze kushambulia.
Sasa wakulima wametakiwa kuzuru mashamba yao mara kwa mara kukagua iwapo viwavi hao wamo mashambani ili kuchukua hatua za dharura kabla ya viwavi hao kusababisha hasara.
Tunaeleza wakulima ya kwamba wakiona dalili ya ushambulizi kama vile inavyoonekana hapa, unaona matawi yamerarua na kuna madirisha madirisha. Ukiona dalili kama hizi, utafute dawa kwa haraka.
Wanasema iwapo wakulima hawatachukua hatua ya tahadhari, basi huenda wakapoteza hadi asilimia 50 ya mazao yao kutokana na ukosefu wa mvua ya kutosha ambayo husaidia kupunguza viwavi hao.
Kwa hivyo tunaambia wakulima waweze, ikiwezekana kama ni eneo moja, waweze kufanya kupanda kwa wakati moja, what we call synchronized or area wide planting. Ndio sasa huyu mdudu kwa sababu anapenda ile chakula changa sana, mimea ikiwa kwa stage moja, hiyo mambo ya kuharibu mimea inakuwa sasa inakuwa wakati moja, isiwe kuna mimea yenye iko changa at various stages, kwa sababu hiyo ina create chakula kwa wakati wote kwa hiyo mdudu.
Ikumbukwe kwamba mwaka 2017 wakulima wa mahindi katika kaunti ya Trans Nzoia walipoteza zaidi ya asilimia 30 ya mazao yao kutokana na kero la viwavi.
Serikali tusiposaidia wananchi wake, njaa itakuwa inji kabisa, sababu mvua iko mingi, lakini viwavi imevamia shamba yenyewe.
Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.